Wizi wa mitambo ya transfoma umeshuhudiwa maeneo mbalimbali nchini. Visa hivyo vimehusishwa pakubwa na biashara ya vyuma chakavu ambayo imeonekana imeenea nchini. Kaunti ya Nairobi imedaiwa kuongoza katika uhalifu huo, ikifuatwa kwa karibu na Kiambu na baadhi ya maeneo ya kaunti za Embu na Machakos.
Nairobi still tops in the areas with vandalism, then Kiambu and parts of Embu and Machakos counties top in the vandalism prone areas, which are areas we have increased security operations and engagements. And of course, we are glad that Ngao has also taken this up.
Tangu mwanzo wa mwaka huu hadi sasa, transfoma 78 zimeibiwa na kugharimu kampuni ya Kenya Power shilingi milioni 78.
When we talk about transformer vandalism, last year we lost 220 transformers last calendar year, valued at around 220 million cost of replacement. This year to date, we lost around 76, 78, valued at 78 million there. And this is a good reduction as compared to other years. And of course, we are seeing this year that the vandalism will be lesser.
Sasa Kenya Power na Baraza la Uuzaji Vyuma Chakavu nchini wameahidi kushirikiana kwa karibu kusitisha visa hivyo.
Continuous vetting of all stakeholders engaged in the scrap metal trade, including collectors, main scrap metal dealers, smelters, and exporters. Joint inspections of business premises to ensure compliance with the law, filing of returns by dealers as per the Scrap Metal Act and scrap metal regulations, a more robust regulatory framework in the scrap metal trade to weed out rogue elements who are direct beneficiaries of vandalism.
Pamoja na kushirikiana na jamii zinazoishi maeneo ya mbali ambako wizi umeshuhudiwa, ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti pia umeshinikizwa. Majibu Kitsao, Runinga ya K24, Nairobi.